Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Siku ya jana mashabiki wa Drake kwa nchini Marekani, New York, kwenye uwanja wa Apollo Theater walipata nafasi ya kumshuhudia msanii huyo akizitumbuiza tracks 40 ambazo alikuwa amejipanga kuwapatia burudani kikubwa, na ni kutokana tu na tamasha hilo ambalo alipaswa kulifanya tangu mwaka 2022 kuahirishwa mara mbili. Na kwa mara ya kwanza Drake alitakiwa kutumbuiza Apollo Theater mwezi Novemba, lakini tarehe ambayo alipaswa kutumbuiza ndio ilikuwa tarehe ya kuagwa na kuzikwa kwa marehemu Takeoff, so akamaahirisha na kuipush mpaka mwezi Disemba kwa mwaka huo huo tarehe 6 na tarehe 7, lakini tamasha hilo likaahirishwa pia kutokana na sababu za kiufundi. Na siku ya jana sasa Drake akametumbuiza kwenye venue hii yenye uwezo wa kubeba watu 1500, huku baadhi ya mastaa ambao walihudhuria ni pamoja na Justin Bieber, mama yake mzazi, A$AP Ferg, Kevin Durant pamoja na Ice Spice, na pia special guest kwenye tamasha lake alikuwa ni 21 Savage. Na kwa sasa kitu ambacho kimekuwa kivutio kwenye tamasha hili ni hii video ambayo inamuonesha Drake aliposimamisha tamasha hili, yani kutumbuiza baada ya mmoja shabiki kudondoka toka kwenye balcony, yani kwa juu. Kama ambavyo unafahamu Apollo Theater unavyo kwenye hii picha, ni venue ambayo inabeba watu kuanzia sehemu ya chini, lakini pia kuna watu ambao wanakaa kwenye venue za juu kwenye hizi balcony. So shabiki huyo alidondoka toka juu ya balcony mpaka chini katikati mwa mashabiki, na hiki ni kitu ambacho kilimfanya Drake kusitisha kutumbuiza kwanza kwa kuhakikisha shabiki huyu anapatiwa huduma mpaka pale hali yake ilipokaa sawa na kisha akaendelea kutumbuiza. Hiki ni kitu ambacho kimeweza kuvutia watu wengi, hasa kwa upendo ambao ameonyesha Drake kwa shabiki yake. Na pia ufahamu tu kwenye tamasha hili Drake ametangaza kuwa muda wowote atatangaza rasmi ujio wa albamu yake mpya, na hii ni album ambayo itafuatia baada ya Honestly Nevermind. Hii hapa ni SnS Manager.